Moscow. Urusi leo Jumamosi imemteua jenerali mpya kuongoza mashambulizi nchini Ukraine baada ya Moscow kukumbwa na mkururo wa vikwazo vya kijeshi vilivyosababisha ukosolewaji mkubwa katika uongozi wa jeshi hilo. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema Jenerali Sergei Surovikin ameteuliwa kuwa kamanda wa kundi la pamoja la vikosi katika maeneo ya operesheni maalum ya kijeshi. Uamuzi huo umetangazwa baada ya vikosi vya Urusi kurejeshwa nyuma katika uwanja wa mapambano na Ukraine katika wiki za hivi karibuni kwenye maeneo ambayo Kremlin ilitangaza yapo chini ya udhibiti wake wa kudumu. Jenerali huyo mwenye umri wa miaka 55 ana uzoefu wa mapigano katika mizozo ya mwaka 1990 huko Tajikistan na Chechnia na hivi karibuni huko Syria, ambapo Moscow iliingilia kati mnamo mwaka 2015 kwa upande wa serikali ya Bashar al-Assad. Kulingana na wizara ya ulinzi Urusi, hadi anateuliwa alikuwa akiongoza vikosi vya upande wa kusini mwa Ukraine. Seoul. Korea Kaskazini siku ya Jumamosi imetetea mfululizo wa majaribio ya makombora kama njia halali ya kukabiliana na vitisho vya kijeshi dhidi ya Marekani. Taifa hilo la kikomunisti limefanya majaribio sita ya kurusha makombora yake chini ya wiki 2, mawili ya mwisho yakifanyika siku ya Alhamisi. Katika jaribio lake la siku ya Jumanne, ilirusha kombora la masafa ya kati kuelekea katika anga la Japani na kusababisha taharuki miongoni mwa watu. Shirika la usafiri wa anga la Korea Kaskazini limesema uzinduzi wa majaribio ya makombora ni hatua ya kawaida na ipo kwenye utaratibu kwa ajili ya kujilinda na kuimarisha usalama wa taifa hilo na amani ya kikanda kutokana na vitisho vya moja kwa moja vya jeshi la Marekani ambavyo vimedumu kwa zaidi ya nusu karne. Siku ya Ijumaa, Marekani iliweka mbinyo wa vikwazo kwa makampuni na watu binafsi kutoka barani Asia wanaoshukiwa kuiunga mkono Pyongyang.